We kivumbi tifu.
Nisikize baba, lakini nakwambia, lakini usije ukanipiga babangu.
Ndio nakusikiliza.
Baba, kweli mimi na Ashirafa tuna mahusiano.
Eh?
Kweli baba. Mimi pia baba ndo nilovuruga mahusiano yake na Zawadi.
Kwa maana hiyo wewe ndio umefanya fitna mpaka yakavurugika vurugika masuala ya uchumba wa kaka yako pamoja na mwenza wake.
Ndio baba, hata hizi safari za bichi tulikuwa tunaenda nilikuwa naenda naye kwa sababu ili tukaongee masuala yangu mimi na yeye baba.
Sasa katika maisha na mazingira yetu ya Kiafrika, wewe ulimuona nani jambo kama hilo?
Ndio baba, lakini unisamee.
Kwa hiyo sasa mimi ninachozungumza kimoja tu, eh? Ninachoiheshimu na iheshimu serikali tu, lakini kinyume cha serikali ilitakiwa wewe nikufanyie vitu yani ingebidi kama ingekuwa yani naruhusiwa au idhini au kwa amri yangu nikupotezea hata maisha kabisa nisikuone, lakini kwa kuiheshimu serikali na kuogopa sheria, mkono wa sheria, basi mimi naomba kesho nikiamka asubuhi, nikienda katika shughuli zangu, nikirudi hapa, wewe na kaka yako nisikuone kabisa hapa. Muendelee mkafanya umalaya wenu na uhuni wenu na ubazazi wenu, umaluni wenu mbele ya safari au popote pale mtakapoamua kwenda kuanza maisha. Kwanza kakako ana kazi, kama kakako ana kazi basi taamua kujihudumia wenyewe huko.
Baba tusamee baba.
Nadhani hilo limeeleweka hilo.
Tusamee baba, tutaenda kuishi wapi sisi?
Swala nasema swala la msamaha sina.
Tusamee baba.
Kaka yako ana kazi yake na ni mtu ambaye anajimudu, labda ndio hilo mmeliona, umemfanyia fitna kaka yako kwa ifi yake, kwa ifi yako. Sasa nimeshasema hapa hapa wafai tena, naomba uondoke sasa.
Baba, naomba unisamee. Hapana baba, naomba tusamee baba yangu, naomba tusamee baba.
Mama, msamaha huo sina, nitakuvuruga sasa hivi hapa.
Hapana baba.
Basi nikuache mimi niondoke mimi sasa. Cha msamaha mimi sina, nimekwambia sina kabisa. Kwa hiyo
Ah, mm, eh, mm, eh, la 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 la, na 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 na
Ndugu yetu vipi?
Safi.
Kama kawaida.
na na.
Fresh.
Vipi baba zako nimemkuta?
Blaza ametoka muda sio mrefu. Vipi, hujakutana naye huko barabarani?
Sijakutana naye.
Vipi, kuna nini tena?
Nikopo na shida moja. Lengo langu anisindikize twende labda kisiwani kisiwani hivi kwenda kumwangalia habari ya Yesu nayo.
Ndio naifahamu.
Ehe, sasa nilikopo nataka nimuombe anisindikize. Lengo kubwa tuangalie sehemu gani tunaweza tukampata, aweza tukapata taarifa yake yoyote. Kwa sababu mpaka sasa hivi ushafika muda mrefu sasa hajaonekana. Ili tupate kujua kama yupo hai, aweza akafariki.
Kwa hilo blaza hawezi akakusikiliza kabisa. Maana wewe ndio sababu ya kufanya Tila kupotea. Bila wewe yote asingetokea. Yaani kwa hilo blaza yangu hawezi akakusikiliza hata kidogo.
Ila hoti.
Nini? Nini sasa?
Ila hoti.
Sasa tatizo nini sasa tunakutana namna hii?
Tatizo lijui. Hivi wewe mwanaume mbona kuona kama una akili lakini akili huna? Eh?
Sina akili mimi.
Ndio.
Kwa nini?
Wewe tulipanganaje? Si ulipanga kama nini kulala siku mbili.
Eh.
Haya, jana ilikuwa zamu yangu. Mbona hujaja?
Jana si nilipotea?
Ulipotea nini?
Unajua sasa kupotea huyo wakati mwingine kunapotea. Nilipotea jana mke wangu. Na hasa hali si maana kupotea unajua? Ile yake ile tatabu kidogo. Ni
Wewe kama ulikuwa unaumwa si ungekuja chumbani kwangu? Ina maana chumbani kwangu huwezi kuugulia. Nyinyi ndio mnaoleta mkanganyisho nini ndani ya nyumba. Ndio maana nyinyi wanawake wakiwa wawili hawaelewani sababu ya nyinyi. Nyinyi mnaleta upendeleo. Yaani nikishaoa mke mdogo basi mke mkubwa hana maana, hana thamani. Eh?
wewe thamani unayo bwana, nikwambia mimi jana nilipotea.
Nitakapokukunja mimi utaona mimi sina heshima. Wakati wewe mwenyewe ndio unajikosesha heshima. Maana kukaa na wanawake wawili si haki tena.
Mke wangu siama.
Kumekucha tena, kumekucha. Haya, kama wewe wa nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo, tutabanana hapa hapa, sote wa mume mmoja.
Yaani kwa hilo sahau kaka.
Ndugu yangu, Hadi wewe unalaumu.
Ndio mtaani watu wanashutumu. Wewe ndio umefanya chanzo Tila kupotea. Bila yeye kwenda kumtongoza dada yake, yote asingetokea haya.
Unasikia ndugu yangu eh? Mimi kweli ndugu yake nimemtongoza, na kumtongoza kwangu mimi sio kumchezea. Lengo langu mimi nitaka nimuoe, na nilivyomwambia alivyokataa, basi sijamfuatilia. Nimeamua niachane nayo, na kupotea kwa Tila mimi sijasababisha. Mimi kutokwenda kwangu mimi ndio inaonekana kama nimesababisha. Unaona, baada tukae tuombe Mungu tujue tunafanya nini, wapi tutampata. Kila mtu analaumu mimi. Baada tushirikiane tuende kumtafuta, wote sasa inakuwa vipi?
Sasa kwa sasa hivi mimi nikwambia achana naye kaka. Kaka ukisema mambo ya kumfuatilia, uende kumtafute Tila, leo mtagombana. Yaani kwa hilo tu, wewe fanya tu mambo yako, mwachie kaka kama alivyo.
Basi sawa bwana, mimi niondoke tu.
Ah, sawa, waweza ukaenda.
Basi poa basi.
Unasikia mke wako?
Nini tena?
Unasikia mke wako ananiambia mimi taarabu, eh? Lakini mwacha imbe taarabu. Sababu wewe ndio unamfundisha. Naona ninapokuandaa niko ninamwambia basi nenda tukantukane mke mkubwa yule mwimbe taarabu. Huyo kuniimbia mimi taarabu.
Amna, wewe kama ile tarabu wewe unaimba nini?
Au kwa vile mimi anajua mimi sijui kuimba taarabu. Mimi kwetu ninajua kuimba nyimbo ya singenge, sintanga, kila kitu ninajua. Kama wewe unajua kuimba taarabu, mimi nyimbo za kwetu ninajua kuimba. Au nikuimbie? Na mimi sitakubali. Yaani wewe ulale siku tatu kwa mwanamke mdogo, kwangu mimi ulale siku mbili, mimi sikubali. Sikubali kabisa.
Sasa kama unajua kama
Mimi ninamalizia wapi? Ninamalizia wapi? Mimi sina haki.
basi leo si
Huyu ndo mwenye haki, huyu ndo mwenye haki. Huyu ndo mwenye haki.
ngoja.
Niache. Niache.
Hebu ngoja.
Niache.
Usinione mimi mpole. Wewe unasemaje?
Hebu tulia.
Wewe mtu wewe.
Mimi niko tayari, unasemaje? Niko tayari. Huu mti mkavu lakini
Hebu sikiliza.
Wewe.
haushindwi dawa.
Wewe mwanamke wewe.
Wewe takataka tetema wewe, usinisumbue.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke usinitafute.
Usinisumbue.
Hebu tulieni, hebu tulieni.
Nikutafute nini? Nikutafute nini? Na mimi niko kwa mume wangu hapa.
Sikiliza.
Nikutafute nini?
Sikiliza, nyamaza wewe.
Mimi simuogopi huyu, mimi simuogopi.
Sikiliza. Mimi najua muogopi lakini
Anijue.
Wewe siku ananionaga,
Mimi
wewe ngoja
anaponiona mimi naponyamaza.
anijue.
Hebu ngoja.
Anaponiona mimi nanyamaza, nimechoka.
Ngoja nyamaza. Sikiliza.
Yaani makosa ya kwake yeye, alafu anataka atongoleke mdomo mwenyewe.
Wewe kinywa kilichokuta nje hapa nini? Kimekuta nini nje hapa wewe?
Yaani sitoke. Wewe mume wangu nimejua wewe unagombana na mtu.
Ndani. Ndani. Toka ndani.
Ah.
Ndani.
Wampyange.
Umetoroka mwenyewe, mzungue bwana.
Toka, nenda ndani. Na mzigo wako nenda huko. Wewe wewe.
Ah, mzigo ndio nao kuzuzua. Mzigo ndio nao kuzuzua.
Ngoja bwana wewe.
Sasa sikiliza, mimi kesho ninaenda China.
Unafanya nini chini?
Kuongeza mzigo si ndio nao kuzuzua. Shamba nini?
Mke wangu, basi mke wangu. Naomba mama watoto. Naomba nivumilie mimi. Na mimi leo kabla siku tatu nimelala kwa basi leo wa leo na siku nne kwako wewe. Ufaidi. Usitoke ndio usije kurupuka. Sawa? Na unatafuta samaki mkubwa, unakuja kufanya maarifa. Leo sinakuja kwako wewe. Unapika usinune. Wala usikasirike mke wangu. Nakuomba please. Sawa mpenzi?
Nyinyi wanaume ndio mnaofanya.
Bana we.
Sikiliza kwanza, nyinyi wanaume ndio mnaofanya wanawake ndani wasielewane. Sababu haki haitendeki. Haki haitendeki.
Sawa. Basi kama hivi
Nyinyi ndio mnaochukua vitu usiku basi mnavificha, mnavipeleka kwa mke mdogo. Kwani mimi mke mkubwa sina haki?
hakuna cha kwa
Sina haki.
na kwenda baharini kutafuta samaki mkubwa pia ndio pishi si ndio wewe yako leo. Narudi.
Angalia kwanza alivyokuwa mfupi, utafikiri nini kikombe cha kahawa. Mzee ananihusu yule. Mbavu kweli. Yaani haki haitendeki kabisa.
Mwanangu Ashraf,
Naam.
yani katika maisha yangu wewe ndio tegemeo langu, na kwa namna moja au nyingine napenda niseme kwamba mtoto wa kike shauri na mama yake, mtoto wa kiume shauri na baba yake. Wewe ndio mwanangu mimi wa kiume, tunakaa wote barazani pamoja. Sasa huyu mama yako amenipa ripoti kwamba Jamila ametoka chumbani kwako akiwa katika mazingira ya kutatanisha tatanisha, haelewi elewi yeye. Sasa mimi hili nilishalishuku kutoka mwanzo na yeye alikatalia. Sasa nataka kujua kutoka kwako jambo hili limekaa vipi wewe na dada yako.
Karibu.
Haya, asante. Asante sana. Sawa.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Mimi bwana mzee wangu naitwa Mwachalika mvuvi, natokea Ununio. Sasa na tatizo moja, ndio tatizo limesababisha nazunguka kila kona, kila kwa wananchi, wakaniambia kwa hivi tatizo lako hauwezi ukafanikisha.
Labda uende serikali za mitaa. Kwa hiyo mzee wangu nikaenda mpaka serikali za mtaa, nikakuta ofisi imefungwa. Ila kuna mtu akanielekeza, bwana nenda kama unataka mwenyekiti nenda nyumbani kwake. Ndio nimekuja moja kwa moja hapa mzee wangu, naomba unisaidie.
Sawa, wewe bwana unatokea maeneo gani?
Natokea Ununio mzee wangu.
Sawa. Shida yako
Mimi shida yangu kama nilivyokuambia mara kwanza, kwa mimi mvuvi. Sasa na rafiki yangu tunavua naye toka alivyoondoka mpaka leo hii ninavyokuambia mzee wangu hajarudi. Kwa hiyo macho ya watu wote wananiangalia mimi, kwa nini kaenda peke yake, mimi sijakwenda? Kwa hiyo inaonekana mimi kama ndo sababu ya kupotea kwake yeye, unaona. Kwa hiyo kila sehemu nikiwaomba msaada, basi naomba basi nisaidie tu tukamtafute huku na kule, labda tunaweza tukamuona kama hai, aweza kafariki, basi tujue tunafanya nini. Lakini watu wananikatalia, ndio kwanza wengine wananitolea maneno makali, lakini nikasema pote ya mbali, mimi bora nihangaike niondoe hizi lawama za watu. Ndio nimefikia mpaka nimefika huku mzee wangu. Kwa hiyo baada ya kuulizia nikaambiwa nije kwako. Kwa hiyo lengo kubwa tu nitaka niulize kwa ajili labda taarifa yoyote utakayopata, aidha kuna kitu chochote labda ukisha kusikia kupotea kwa mtu au kuonekana kwa mtu.
Hivi ulichokifanya kama ndio mmeshiriki hayo, jinsi unavyoyaona wewe mtoto wa kiume ni sahihi kabisa hayo?
Ndio maana baba nikatanguliza samahani, nisamehe, sikukusudia, imenilazimu tu baba.
Kwa hiyo kwa kumnusuru dada yako wewe ukaona ushiriki naye, eh? Sasa mambo haya katika mazingira yetu ya Kiafrika, wewe ulishasikia wapi au ulishamuona nani au ulishamsikia nani katika mazingira kama hayo, eh? Yako sahihi, eh? Sasa kwa namna moja au nyingine, napenda nirudie tena, eh? Mtoto wa kike shauri na mama yake, mtoto wa kiume shauri na baba yake. Wewe ni mwanangu mimi wa kiume, eh? Kuna siku mimi nilishakushauri jambo kama hilo au ulishanifikishia jambo kama hilo na mimi ukalisikiliza ushauri wangu? Sasa inawezekana huyu dada yako labda alikaa na mama yake wakashauriana, wakalagaiana, wakaona wakutekelezea hayo, na wewe kwa kutokuelewa au kwa kuona kwamba vipi sijui namna gani, eti oh, namsaidia dada yangu asijiue. Asijiue dada yako, unasema kweli ndio kufanya mambo kama hayo, eh? Haya si mambo ya kutiana mikosi na kutiana kisilani ndani ya nyumba hii. Sasa ninachokizungumza, eh, inawezekana, narudia tena, mtoto wa kiume shauri na baba yake, wewe na mimi. Mtoto wa kike shauri na mama yake. Yeye kama alijadili na mama yake wakafikia hatua ya kushawishiana hilo, na wewe kwa uhayawani ukalisikiliza hilo ukalikubali. Mimi swala hili sina mwafaka nalo. Sasa katika nyumba hii mawili, nitoke mimi au mtoke ninyi. Lakini nasema kwa kuwa hii ni nyumba yangu mimi hapa, mimi siwezi kutoka. Nyinyi ibilisi, shetani, amnatil arshi, sijui ibilisi wa aina gani sijui. Nataka kuanzia sasa mtoke, na wewe nisikung'ang'anie katika koo. Sasa toka pumbavu. Nasema toka, ondoka. Toka, nasema, nimesema ondoka, nitakung'ang'ania katika koo sasa hivi. We vipi wewe? Shetani kabisa wewe na wezio. Mambo ya mabalaa. Huu mtihani mkubwa. Ah, maisha haya tunakwenda wapi sasa hiki kizazi hiki sasa hivi? Yaani kichwa chini miguu juu. Ukipanga hivi anakuja hivi, ukipanga hivi anakuja hivi. Sasa tutafika mazingira.
Ni sawa, sehemu uliyokuja ni sehemu sahihi, na mara nyingi huwa ninapokea matatizo kama haya, lakini kwa bahati mbaya kwa jambo hilo la kwako halijanifikia au halijafika pale ofisini. Hakuna taarifa zozote za upotevu wa mtu au kuokotwa au kuonekana. Sasa basi, kwa hili jaribu kwenda sehemu zingine, aidha vituo vya polisi au kwenda mochwari kwenda kumwangalia, lakini kwa ofisi haijapokea taarifa hizo.
Napata tabu mzee, napata tabu. Yaani hata kulala mimi siwezi kulala, nahangaika. Nafikia hatua mimi mpaka natembea mimi njiani naongea peke yangu. Yaani zuba hii sijui imekuwa kwa vipi yani.
Kusema kweli, kitendo cha kutokuwepo naye ndio hiyo imesababisha wewe mpaka leo kuwa hai. Inawezekana wote mngekufa, lakini pia nataka Nikufahamishe jambo moja, najua wewe mwenyewe kama ni mvuvi unafahamu. Sio pwani au bahari haiweki uchafu. Kama atakuwa ameshaondoka huyo mtu, basi lazima ataonekana pwani huyo amekufa au kama amekufa. Lakini kwa hapa kama nikuhadisia kwamba hapa, kwa hiyo jaribu kutafuta sehemu zingine, lakini kwa hapa bana, taarifa hizo hatuna, naendelea kutafuta.
Naomba mzee, kama kuna taarifa yoyote utaisikia basi naomba utajua jinsi gani ya kunisaidia, mimi napata taabu mzee wangu.
Basi bana, la msingi wewe sasa hivi niachie namba zako za simu. Iwapo kama itapatikana taarifa hiyo, ni rahisi kukolo na kukujulisha.
Nitashukuru sana mzee.
Pole sana.
Asante. Haya, naondoka mzee.
Karibu sana. Karibu.
Hivi ndugu yangu, unaona roho gani wewe? Eh? Sasa jambo ulilotaka sasa lishatimia. Nimeshafanya huko, nishaharibu sasa wewe roho yako ipo kwatu sasa hivi, au sio? Wewe mwanangu mnafiki sana yani wewe.
Sasa shida nini mwanangu? Unakuja unafoka, una paniki. Yaani mimi unaniambia sasa mimi mnafiki. Unafiki wangu umekujaje hapa?
Wewe mwanangu mnafiki sana wewe mwanangu. Mimi si nikuja nyumbani kwako nikwambia bwana ipo hivi ipo hivi, tena ukanishauri nenda kafanya hivi. Sasa ni pejo rafiki yangu. Nimekuhadisia story nzima. Ila kuona upo kimya.
Bwana, hili swala mimi nimejaribu kuisikiliza vizuri kabisa kwa masikio yangu mawili na nimejaribu kulifikiria. Hili ni jambo ni zito, tena zito sana. Sawa. Sasa mimi najaribu kulivaa kama mimi. Ukiachana na burudani nitakayoipata, lakini mimi nahakikisha na nusuru maisha ya dada yangu. Haiwezekani nione dada yangu anaumia, anataka kujitoa uhai wake, alafu mimi nipo. Sipo tayari kabisa kuona dada yangu anaumia. Kwa hiyo mimi kama mimi, huu husika na ufaa kama mimi. E bwana, mimi nipo tayari kunusuru maisha ya dada yangu vyovyote itakavyokuwa.
Kuna nishauri mimi nifanye hilo jambo.
Hapana, sijakwambia ukalifanye wala sikushauri ukalifanye, sawa? Ila mimi nimevaa uhusika huo kwa sababu mimi binafsi nampenda dada yangu, sawa? Ile amani ambayo inapatikanaga nyumbani kwetu, dada akiwepo na mimi nikiwepo, niione leo hii inataka kupotea, alafu mimi ukuweza kunusuru furaha ya dada yangu nipo. E bwana, mimi nafanya kiroho safi kabisa, lazima nihakikishe furaha ya dada yangu itaendelea kuwepo.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.